Pastor of your life. Kuwa na mchungaji wa maisha yako. Mahali ambapo you can call someone, this is my pastor, huyu ni mchungaji wangu. Mahali ambapo unaweza ukajitiisha kwa mtu. Nasikiliza, kupandwa mahali sio tu kuhudhuria ibada mahali. Kupandwa mahali ni kuamua kujitoa, kuamua kujisubmit, kujitoa, kujinyenyekesha chini ya mchungaji, chini ya uongozi wa mchungaji fulani. Kwamba mchungaji fulani ana uwezo wa kusema neno na wewe ukalisikiliza. Mchungaji fulani ana uwezo wa kukemea, alafu na wewe ukajiadabisha. Mchungaji fulani ana uwezo wa kukuambia hili hapana, na ukaacha kwa sababu kuna mchungaji amekwambia. Hii ndio maana kupandwa. Kupandwa maana yake ni kuwa na baba mahali, baba wa kiroho, a spiritual father. Mtu ambaye anakuangalia, mtu ambaye anakulisha, mtu ambaye anahusika na mambo yako. That is being planted. Na sikiliza kaka, sikiliza dada. Usioe mtu ambaye hayuko tayari kujiweka chini ya mtu. Usiolewe na mtu ambaye hayuko tayari kujiweka chini ya mtu. Unajua ni nini? Hiyo ndio dalili. Ukimwona mtu hawezi akajisubmit chini ya mtu, ni dalili tosha kwamba hatajisubmit mbele yako. Akishamaliza kutojisubmit kwa huyo, atamia kwako. Kuambia kinyume. No. Ukiona kwamba babako muamini, then that is not your father. Babako wa kweli utaamini anachokuambia, utaamini anachokuombea. Stay with your father. Bwana Yesu asifiwe. So uwe na mtu ambaye you can confide something. Unaweza ukamshirikisha mambo, unaweza ukamwambia mambo, unaweza ukaomba naye. Kupandwa ni kuwa na baba wa kiroho. To be fatherless is to be featherless. Kukosa baba ni kukosa mabawa ya kurukia. Na ushamwona ndege ambayo mabawa yake hana, anahangaika, anapiga mbizi ya kutosha, lakini hana matokeo. So uwe na baba wa kiroho mahali.